Niko safarini kutoka hapa naelekea Dodoma.
Waoga.
Mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea na leo hii timu ya Yanga pamoja na TRA United inakipiga hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, na tumefika hapa tumekuta ulinzi ukiwa umeimarishwa na jeshi la polisi, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki na wameelezea jinsi ambavyo wamejipanga au matarajio yao kwa siku ya leo.
Majina anaitwa Godi Yanga, kiboko wa Madunduka. Moja, kwanza tumekuja kutafuta ushindi wa alama tatu. Si hatujaja kucheka na nyani. Kucheka na nyani unaweza ukavuna mabua. Sisi tumekuja kutafuta alama tatu, na wala kusitokee mwananchi yoyote wa Yanga Afrika akawa na wasiwasi na hali ya hewa. Sisi wana Yanga tunajua maisha yetu, tunajua uasilia wa maisha yetu. Haiwezekani mtu wa Yanga atoke alikotoka akalipa tiketi yake aje hapa kuiona Yanga Afrika aikose tikisa mvua. Jengo la Yanga liko makao makuu Jangwani, na uwanja wa Yanga unaotarajiwa kujengwa unajengwa kwenye eneo la Jangwani ambako kunasemekana kuna mafuriko nchi hii. Hakuna sehemu inajaa maji kuliko hiyo. Kwa hiyo wewe huwezi ukatuambia sisi tusicheze mpira kwa sababu ya manyunyu. Simba walichokifanya, wamekuja hapa wameleta uoga. Wameleta yaani tunasema ukolo. Wewe huwezi kuogopa kucheza mpira ambapo mvua imekata na uwanja tayari maji yalikuwa shatoka. Basi cheza hata kesho asubuhi. Wamekimbia nduki kali sana, waliogopa kucheza mpira hapa. Sisi hatuogopi. Leo tupo na tutacheza na dakika 90 Yanga ataondoka na alama tatu. Hatuelewi kwamba ratiba inatubana wala inatubanua. Ili mradi tu Yanga anacheza, watu wajiandae kupokea alama tatu katika kila mchezo. TFF tunajua mipango yao, bodi ya ligi tunajua mipango yao. Hatuogopi hata hili. Sio shida zetu, sio shida zetu. Wewe wakikuuliza mvua kuhusu mvua, sawa? Eh bana, wananchi sote ni mashahidi na nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Simba kacheza na Al Masry Benjamin Mkapa. Yaani wakati wanacheza Bernard Morrison anapiga vyenga vile, wanateleza kwenye maji yale Benjamin Mkapa, hawakuona kama yale ni maji. Haikuwa mvua. Sisi hatuogopi. Inyeshe hata ya milioni hapa. Sio mvua ya 5,000, walete mvua ya milioni. Na Simba si wanajiamini kwenye shiriki. Waikusanye mvua ya Dar es Salaam, waichukue mvua ya Kigoma, waichukue mvua ya Mbeya, wailete hapa Arusha, waishushe. Wananchi tunacheza na huyu TRA atakufa. Njoo kwanza.
Hivyo kwanza. Yes, basi tulia basi.
Njoo wewe, si ndo kamkumbe kamkumbe.
Tulia basi.
Tunaambia juzi mlikimbia kutokana na mvua.
Unabisha?
Kwanza mimi ni mwanasoka. Sawa. Napenda mpira sana. Anayesema kwamba tumekimbia, huyo hajui mpira. Simba hana uwezo wa kukimbia. Anayepanga ligi ni nani?
Sasa anayepanga ligi.
Nakuuliza, ngoja, tulia babu, si umeongea.
Anayepanga ligi, bodi ya ligi, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Ni bodi ya ligi. Anayeahirisha mechi ni nani?
Bodi ya ligi.
Sasa utasemaje kwamba Simba kakimbia?
Kwani mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Sasa naongea na mwandishi wa habari au naongea na nani?
Anayeahirisha bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi nani? Au mjui?
Sasa naongea na mwandishi wa habari, babu, wewe si umeongea umemaliza.
Si ndio tunaulizana? Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Sasa tulia nijibiwe na hapa.
Umejibiwa?
Nataka nijibiwe na huyu aliyeniuliza, mwandishi wa habari au mpe maiki babu huyu anijibu.
Anaye hata majibu maswali unaouliza nimekujibu mimi.
Mpe maiki.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani?
Jibu kwanza, mnachangamshana kidogo.
Ndio, mpe maiki kwanza aniulize maswali kwa sababu mwandishi wa habari ndiye aliyeniuliza maswali.
Haya. Sawa. Sawa, nakuuliza mimi sasa. Mimi ndio nimeuvaa uandishi leo. Simba mmecheza tarehe 1 na Yanga. Kutokea tarehe 1 mpaka leo nyie, kutokea tarehe 1 mpaka leo nyie mmecheza mechi moja, wenzenu wamecheza mechi 4.
Tuache mambo ya mechi iliyopita, tuongelee mechi ya Jumamosi iliyopita. Sasa wewe unataja mechi.
Wewe hujaiona timu yako mechi ya ngapi?
Sasa ni kosa la Simba? Ngoja, ni kosa la Simba, ni kosa la nani?
Kosa la mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni nani sasa?
Sasa wewe unamlaumu Simba kwamba kakimbia.
Ambaye ni Simba.
Unasemaje Simba kakimbia?
Ni Simba. Yes, ndio anakuahirishia mwenyekiti wako.
Na kwa nani? Kwa mimi ndio naomba kuahirishiwa. Na nani?
Ili upumzike, watu una.
Maneno ya kishabiki hayo. Maneno ya kishabiki.
Sisi tutawapelekea moto. Mbona sisi tunacheza kwenye mvua?
Hebu tuendee kisoka, tusiongee kishabiki. Huwa mimi nawapenda kuongea mpira. Sawa, siongee mambo ya kishabiki.
Wewe mechi ya Al Masry na Simba ilikuwa wapi?
Ngoja kwanza. Hebu twende taratibu. Twende taratibu.
Taratibu hapo. Taratibu hapo.
Sawa. Sisi tunataka niongee kisoka. Sawa.
Simba na Al Masry walikuwa wapi?
Sitaki mambo ya kishabiki. Sawa.
Simba akatoa kwenye mvua na Al Masry walikuwa wapi?
Babu, sasa kama masuala na mimi nataka niongee kishabiki. Sasa kama tena.
Oga o, waoga.
Sawa. Kwanza mama, pole sana.
Asante.
Namshukuru Mungu, napambana na Mwenyezi Mungu ananijalia. Mambo yangu ya leo yako vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo naondoka na pointi 3 na goli zangu 3. Mimi sio Simba ambaye analeta mvua, kishaona nafungwa analeta mvua. Na mimi sifungwi. Simba akiona anafungwa, akishaona mechi ngumu anashusha mvua. Mimi sifungwi na mvua haitakuwepo.
Okay.
Itawaka jua mwanzo mwisho.
Tunaona unapata na kinywaji chako hapo, uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mwezi huu wa Ramadhani, lakini sasa sijui kwa kuipatia iftari inabidi nifungulie. Nikifika Dodoma nitafunga tena.
Uko safarini?
Niko safarini, nikitoka hapa naelekea Dodoma. Yanga atakuwepo Dodoma na mimi mwenyewe nitakuwepo Dodoma. Hapo tunarudi Dar es Salaam mpaka tarehe 8 mwezi ujao tunaenda zetu kucheza na Pamba.
Asante sana.
Asante, nashukuru. Ngoja pointi 3 magoli 3.
Haya, tusubirie.
Asante sana.
Simba lakini kavalishwa yule, kavalishwa jezi. Kavalishwa jezi ya Simba lakini ni mtu wa Yanga.
Wanasema shabiki mandazi, shabiki mandazi, tukamshabikie mama yetu, si ndio? Ndio shabiki mkubwa sana mama yetu, si ndio? Sasa kwa muda huu watu wanachinjwa.
Blaza, sisi ndo wana Msimbazi kama nilivyokuambia. Sisi tuna pesa kumchukua mchezaji yoyote popote pale alipo. Huo ndio ukweli. Watu wasivalishwe jezi za Simba kuja kuwa